FIFA wanapenda watu wawe wachezaji wawe wanacheza.
Wao wanacheza, yes.
Kuna mifano mingi tu ya wachezaji ambao wameingia kwenye migogoro alafu FIFA ikawaruhusu kucheza kwanza wakati mgogoro
Tatu.
Unaendelea.
unatatuliwa, si ndio? Walikuwa kwa kina Emmanuel Okwi, alikuwa kwenye mgogoro na Etoile du Sahel, akaruhusiwa kucheza, akachagua kucheza Sports Club Villa Jogoo,
Yes, nakumbuka.
Mm.
sio, akawa anacheza pale, baadaye akatatua mgogoro wake. Unaona, ndio huo ndio ubora wa kwenda kwenye Dispute Resolution Chamber pale FIFA, kwa sababu watataka mchezaji awe anacheza, hawatakuruhusu ucheze. Kwa ukiwa unacheza sasa na kipaji chako kinalindwa. That's the way ya kulinda kipaji, kwa sababu unajua katika njia nyingine ya kulinda kipaji ni kufuata utaratibu, ukakutana na wataalamu au wenye mamlaka wakahukumu kwanza jambo lako la kulinda kipaji.
Mm.
Kabisa.
Hilo ndio kubwa.
Full stop. Utaruhusiwa na FIFA kwamba chagua timu kwanza, endelea kutafuta timu ucheze ili unalinda kipaji chako, sababu ili jambo linaweza likachukua miezi miwili mitatu, mchezaji hawezi kukaa hivyo.
Mm. Wakati huku sakata linaendelea. Mm.
Siku alizokaa tu hapa akiwa afanye mazoezi na Young Africa, alisafiri kwenda kufanya mazoezi Dubai,
Unakaaje? Mm.
Yes.
si ndio? Leo anafanya mazoezi peke yake, lakini hakuna mchezaji ambaye ana improve kufanya mazoezi peke yake, hayupo, hayupo.
Mm. Haiwezekani. Sawa, lakini kila mteja.